Karibu mtazamaji wetu. Waziri wa mambo ya nje wa Cuba, Bruno Rodriguez, amelaani vikali kura ya hivi karibuni ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kurejeshwa kwa vikwazo kwa Iran. Kupitia chapisho lake kwenye mtandao wa X siku ya Jumamosi, Rodriguez alikataa uamuzi huo akisema kuwa unadhoofisha haki ya Iran ya kisovereign kufuatilia kwa amani mpango wake wa nyuklia na pia unahatarisha zaidi udhibiti wa Mashariki ya Kati. Wakati wa kikao cha Baraza la Usalama Septemba 19, China na Urusi ziliungana na sauti zinazoongezeka za ukosoaji dhidi ya mataifa matatu ya Ulaya, Uingereza, Ujerumani na Ufaransa, kwa juhudi zao za kurejesha vikwazo dhidi ya Iran chini ya utaratibu wa snapback uliowekwa na azimio la 2231 la Umoja wa Mataifa. China kupitia mwakilishi wake katika Umoja wa Mataifa, Fu Cong, ilikosoa msukumo huo wa kurejesha vikwazo ikisema kuwa hauna haki wala msingi, ikieleza kuwa hatua ya mataifa ya Ulaya haina uhalali wa sababu inapuuzia taratibu muhimu na mifumo ya kidiplomasia. Fu alionya kuwa hatua hiyo inaweza kufuata mafanikio ya miaka mingi ya mazungumzo, kuongeza mvutano, kuharibu uwezekano wa kuaminiana na Iran na kuhatarisha juhudi za amani. Alisisitiza kuwa diplomasia na mazungumzo ndizo njia pekee zinazoweza kuleta suluhu. Russia kupitia balozi Vassily Nebenzia alitangaza kuwa Ulaya imepoteza msingi wa kisheria wa kuanzisha utaratibu huo wa kurejesha vikwazo, ikibainisha kuwa madai ya mataifa ya Ulaya yanatumia vibaya utaratibu wa kutatua migogoro uliowekwa ndani ya makubaliano ya JCPOA. Kwa mujibu wa Russia, rasimu ya azimio iliyowasilishwa na Korea Kusini haikukidhi masharti ya kisheria ya azimio la 2231 na jitihada za Ulaya ni za kisiasa zaidi kuliko za kidiplomasia. Kupitia kauli zilizotolewa na Umoja wa Mataifa, Iran na washirika wake wamedai kuwa Ulaya inatumia vibaya utaratibu huo bila nia njema. Wakosoaji wanasema mataifa ya Ulaya yanarukia na kupuuza njia za kutatua mgogoro, yanapuuza ushirikiano wa Iran na IAEA na yanatumia snapback kama silaha ya kisiasa badala ya kuwa kinga ya kutumia snapback kama silaha ya kuweza kuinusuru taifa la Iran.